Hello, David.
Eh.
Uko mahali unaweza ongea vizuri?
Ah, nimesha simama mahali.
Haya, na umeweka speakerphone?
Ah.
Kama umeweka toa, kwa sababu italeta shida eh.
Hazijaweka.
Hebu tueleze kwa ufupi tu nini ilitokea?
Okay, mimi nilipatana na huyu bibi yangu miaka 4 imepita. Kwanza alikuwa rafiki yangu kama bado tunasoma.
Nimesema kwa ufupi ndugu yangu, tuambie tu nini ilitokea juzi juzi hapa ili
Okay. Okay, juzi alitoka akaenda akasema anaenda kazi ya saluni ni anashuka. Venye alienda alinipigia nikiwa kazi. Ukuta nikapata ameenda. Na tangu hiyo wakati nikipiga simu nakuja nakuja, baadaye ndiye ameniambia anangojea rafiki yake mtoto amezaa. Sasa tulikuwa tangu aende mawasiliano ilikuwa aliniweka blacklist, lakini raundi hii sasa amefungua, sasa tunaongea. Kwa hiyo makosa yangu kamili labda yeye ndiye anaweza sema, kwa sababu mwenyewe mimi nampenda sana.
Na mkiongea anasema nini? Anasema anarudi ama arudi ama anasema nini?
Anasema anarudi, anasema nitakuja next week, anasema tu next week, ikifika next week hakuji.
Na mahali huko unajua mahali ameenda?
Ah, sijui penye yako saa hii.
Alikuwa amezima simu lakini sasa hivi amefungua.
Eh, alikuwanga ameniweka blacklist. Nikipiga hii kwa inaingia, kwa tu nafanya namba busy, namba busy. Lakini nilijaribu kuongea brother yangu akamuongelesha. Toka hiyo wakati sasa ako sawa, tunaongea na yeye lakini sasa maneno ya next week ndio hata imetuchekesha. Sasa mpaka watoto wanafika kwa karibu kufanya examination, mapenzi ya mama hakuna, mapenzi ya baba hakuna. Hata ndio nimemuuliza juzi, ikiwa wewe ndio ungekuwa umezaa, huyo rafiki yako angekulinda venye wewe umeenda kumlinda mwezi moja na wiki 3? Akaniambia ni best yangu. Unajua ukimwambia saa zingine ni anaongea vizuri polite, saa zingine ni mkali. Sasa mpaka unaogopa shida ni nini?
Okay, na hao watoto unasema ni watoto ambao alikuja nao?
Eh, ni watoto wenye alikuja nao, lakini shida sijui shida iko wapi, kwa sababu alikuja nao, nimekwambia vizuri kama kwa ufupi, niko na mke mwingine, yeye ni wa pili.
Huyu ni mke wa pili.
Lakini Eh, huyu ni wa pili. Lakini kama angekuwa yeye ndiye mananga, angekuwa amesikia, yeye ndiye angekuwa wa kwanza. Nasikia sasa vile tulipatana ndio tukaanza kuishi.
Sikuelewi.
Sasa corona, shida ilianzia venye corona iliingia. Najua mimi nilielewa.
Okay, ndugu yangu, unajua unasema maneno mengi mpaka unanikanganya. Jibu tu swali ambalo nimekuuliza eh?
Aha.
Eh. Umesema uko na wake wawili eh?
Eh.
Eh, na huyu mwanadada alikuja na watoto wawili.
Eh.
Na hawa watoto wawili ndiye amekuachia hapo nyumbani.
Eh, hapa Nairobi.
Na amesema ameenda kwa rafiki yake kumchungia mtoto kule.
Alikuwa amesema anaenda kazi. Sasa saa hii imebadilika. Eh.
Na hakuna vile ulimkosea au kumtukana?
Makosa yangu yeye nikasema, alikuwa anasema anataka kuongea yako labda na baba na mama. Sasa mama mpaka wameongea na ndugu zangu, wameongea mama yangu alikuwa amekuja wamtembelee, amempigia simu hata mtumie fare akakataa.
Okay. Na ulikuwa unawajibika hapo nyumbani? Ulikuwa unashughulikia mahitaji kama vile inatakikana?
Nahitaji nashughulika kwa sababu kama singekuwa nashughulika watoto kutoka aende angekuwa nakula nini mpaka saa hii.
Haya, shikilia hapo kidogo, tujaribu kumtafuta ili tuone kama mtaweza kupatana eh?
Asante.
Hello.
Hello, Mary.
Yo.
Pole sana nimekusumbua na simu asubuhi eh?
Eh.
Sasa Mary,
Yes.
kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Anatuambia ulitoka nyumbani na hujarudi. Sasa alikuwa anauliza kama msimamo iko vipi.
Kusikia?
Anataka kujua kama utarudi ama mambo iko vipi.
Ni nani huyo?
Huyu anaitwa David. Oh, unamjua? Mary, kwa nini unacheka? Amesema anakumiss sana. Na anasema anashangaa umekawia sana vile ulitoka, ulienda kazi, mara ukaenda kuchungia rafiki yako mtoto, sasa anashangaa kumeenda vipi? Aki, Mary, mbona unacheka?
Hey.
Amewambia nilienda kwa nini?
Yeye alituambia kwanza, alituambia tulisema umeenda kazi, eh? Alafu tena baadaye akakupiga piga simu akasema ukamwambia eti unachunga, kuna rafiki yako amepata mtoto, unamsaidia kuchunga mtoto. Alafu baadaye tena sijui ukamblacklist, alafu tena ukafungua tena. Mary, tumedanganywa. Ametudanganya.
Hajawadanganya. Mimi niko kazi, mimi niko na watoto wanafaa kuingia shule, na yeye mwenyewe hakukuwa na kazi. Sasa ilibidi mimi mwenyewe ni struggle nitafutane na pesa. Yeye unajua ni mtu ako na familia yake.
Oh, ni mtu ambaye ako na familia yake. Lakini
Ni mtu ako na bibi na ako na watoto wanne. Sasa unajua ukimnini sana. Nimejaribu kukaa naye sana sana. Sasa muda mrefu nashindwa, sijui ni kazi hakuna, sijui mimi ndio nilikuwa swara, sielewi juu amekuwa muda mrefu hana kazi, mnakaa tu ku struggle struggle. Sasa sasa niko na watoto wawili wanafaa kuingia secondary. Mimi mwenyewe ndio nafaa ku struggle nijue venye wataingia secondary. Sasa ilibidi nitafutane na venye naweza saidika, sababu kama uko na mtu na mtu mwenyewe hata hauoni dalili zake kama anakupeleka nyumbani ama ni wewe ni mke ama wewe ni rafiki wa Nairobi. Sasa sikuwa naelewa mimi.
Anyway, nimekusikiza. Bwana David.
Naam.
Mbona sauti imerudi chini? Umesikia vile Mary amezungumza?
Haya, nimemsikiza.
Haya, muongeleshe basi, mbembeleze kama atarudi, tusikie tafadhali. Dakika moja.
Niaje babe?
Poa.
Uko mzima?
David, ongea kwa sauti tafadhali ili tukusikize.
Uko mzima?
Niko mzima. Na wewe si nilikwambia nakuja, kwani ilikuwa unipeleke kwa redio jana?
Najua ukipenda kitu inabidi ufanyie njia yoyote ndio nipate.
Wewe nawe mimi na bibi yako nani unapenda sana? Sababu sasa ukinipenda sana na bibi yako atapenda na nani sana?
Sasa hivyo anamaanisha wewe ni nani wangu? Unajua hapo ndio sielewi. Kwa sababu nimesikia umeelewa.
Mimi ni second wife.
Sawa, ni second wife.
Fanya hivi. Una pesa ngapi hapo unitumie basi mimi nije, alafu tutaendelea kuongea hapo. Nikishafika huko nimalizane na shughuli kwanza. Sasa hii niko na shughuli mingi hapo nitakufanya. Hata leo nafaa nini kuona kama nitaingia kazi nianike mahindi and then nitoke.
Okay, unataka pesa ngapi? Unataka pesa ngapi kutoka penye huko?
Unajua tu kutoka nyumbani ni pesa ngapi? Kwa hivyo basi wewe tuma hiyo hela kama uko nazo, mimi nije. Ukituma 2000 mimi sina shida.
Okay, my dear, kwa sababu nakupenda na kutumia saa hii.
Haya. Okay. Tuma fare. Mary amesema umtumie fare aje mkae chini muongee. Na Mary, bora bado unacheka ama unataka kula fare ya David? Huh?
Gidi.
Ne.
Najua leo nimepatikana. Mimi huwa fan but leo nimepatikana.
We ulikuwa dhani patanisho iweze kukufikia. Leo umefikiwa, leo umefikiwa.
Lakini nikuulize Gidi. Nikuulize, unaweza ishi na mtu vipi kama hakuna mapenzi?
Kwa hivyo upendi David?
Okay, nimekuwa nikijaribu niwezavyo, lakini sasa kuna wakati inafika, yani vituko tu vinakufanya hata kama ulikuwa unajaribu kumpenda, mapenzi yanaenda tu, yanamezwa tu na hewa.